Au wameweka walimfisha. Tafsiri hiyo ya wapi? Au kitabu gani? Ndiyo hoja ambayo tunazileta hapa. Alafu uliposimama ukasema wamefananishiwa, kwamba Nabii Isa amefananishwa, aliyekuja mfano wa Nabii Isa ndiyo huyu Mirza Ghulam Ahmad. Tafsiri hiyo umeitoa wapi? Tafsiri hiyo umeitoa wapi? Kwamba yule aliyefananishwa na alikuja na kitabu gani? Wasema alikuja katika akawa na hukumu kwa mujibu wa sheria za Qur'an. Sasa je, sheria za Qur'an na tafsiri ambayo umepita nayo ndivyo ilivyo? Hebu msikilize Allah mwenyewe anavyomwelezea Nabii Isa kwamba je, Nabii Isa yupo au hayupo, na atarudi au hatarudi. Ipo aya ambayo tafsiri yake yenyewe imeipitisha tofauti, 43:61 Qur'ani. Sikiliza hiyo aya, tafsiri yake na maneno ambayo ametafsiriwa na shekhe aliyesimama hapa. Huyo jamaa aliyesimama hapa, yani anakwenda tofauti. Aha, soma hapa.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje?
Na kwa kweli yeye Nabii Isa
Na kwa kweli, angalia, Mungu anasema na kwa kweli huyu Nabii Isa
ni alama ya kiyama
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia, msikifanyie shaka.
huwa kinaanza kutukaribia, sikifanyie shaka.
Kwa hiyo ina maana hapa Mungu anamweleza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama kwamba kuteremka kwa Nabii Isa ndiyo dalili ya kiyama. Haya, huyo Mirza toka mwaka wa 1800 sijui thelathini na ngapi mpaka leo, hiyo dalili ya kiyama, mbona bado watu hawajaondoka duniani? Tafsiri potofu ambayo umeitoa. Bali Nabii Isa, chukua hicho kitabu Lu'lu wal Marjan, hadithi ya 95, nenda hadithi ya ukasa wa 61 hapo. Inasema Nabii Isa atakaporudi, kwanza cha kwanza atakachokifanya, vitu gani atakuja kukataa? Inasema ukasa wa 61 hapo. Yani kuteremka kwa Nabii Isa, lengo la kurudi Nabii Isa atakuja kufanyaje? Kwanza atakuja kukana msalaba. Mtume sallallahu anasema Nabii Isa atakaposhuka atakana msalaba, kwamba hajakaa pale msalabani. Kwa sababu inasemaje?
Hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amesema hivi: vipi mtakuwa atakapoteremka mwana wa Maryam
Anasemaje? Amesema Mtume wa Allah. Amesemaje? Vipi mtakuwa? Unaona vipi mtakuwa atakapoteremka? Sio kasha atakapoteremka mwana wa Mariam. Sio tena huo, sio mfano huo, hapajaandikwa mfano hapo.
na imamu wenu
Atakapoteremka mwana wa Mariam.
na imamu wenu miongoni mwenu,
Na imamu wenu. Sasa hapa na hapa ndipo wanaposimama hapa kwamba imamu wenu ndio Imam Mirza Ghulam Ahmad. Pameandikwa Ghulam hapa. Mtume kasema hivi. Endelea. Aha. Ambao hapo tafsiri hapo inasema atakapoteremka Nabii Isa mwana wa Mariamu, ambao ndio imamu wenu huyo, akija atafanya vitu gani? Aha.
ni miongoni mwenu, tawahukumu kwa sheria ya Qur'an.
Tena angalia tena, akija huyo Nabii Isa sio atakuja kama mtume. Akija pale anakuja kutimiliza yale yote ambayo yamepita. Tena akija huyo atakuwa anatumia sheria ya Qur'an. Aha. Atafanyaje?
Anasema hivi, ukitaka habari hizo
Aha. Sasa hapa, kwa hiyo mfumo wa maneno haya ambao kasema mtume huyu bwana analeta hapo neno imamu wenu, ndipo anaposimama imamu anayekusudiwa pale ni Mirza Ahmad Ghulam. Sasa ina maana kama mtume maneno yote kasema, vipi ashindwe kumalizia hapo kusema imamu atakayekuja ni Mirza Ghulam? Lakini Sheikh mwenyekiti wa upande wa huko kasema hivi, mafundisho ya kusema Yesu kafa ameyapokea mwenyewe Mirza Ghulam Ahmad. Haya mafundisho aliyopokea mwenyewe, hata maneno ya Bwana Yesu ukisoma katika kitabu chake cha Injili, ukisoma Yohana 7:18, kuna maneno Yesu anasema yeye anenaye kwa nafsi yake mwenyewe hujitafutia utukufu wake mwenyewe. Kwa hiyo aliposema Nabii Isa kafa, kwa hiyo Sheikh na nukuu maneno ya Sheikh pale kasema hivi, tumepokea, amepokea Sheikh Mirza anasema Nabii Isa amekufa. Haya kayapokea mwenyewe mwanzo kabisa wa maelezo kasema hivi. Sasa kumbe kasema mwenyewe, sio Mungu kasema. Itoke aya sasa ndani ya Qur'ani, Mungu anasema Nabii Isa sasa, wewe Muhammad sallama, Nabii Isa tayari aishakufa. Hiyo aya sasa ili ije ikatae katika ile sura ya 19 mstari wa 33. Tena soma hiyo ya Kadiani, hiyo yenyewe Kadiani 19:34, hiyo ya Kadiani ambayo shekhe mwenyewe, shekhe wenu mwenyewe mnayemwamini anasema maneno gani?
Sura ya 19 mstari wa 34, kwa sababu wao wanapishana. Wao bismillah kwao ni aya kwa mfumo wao.
34 hiyo, na amani iko juu yangu
Inasemaje? Angalia huyo shekhe wao wa tafsiri naye pia amepita vile vile kwamba Nabii Isa anasema na amani iko juu yangu.
siku niliyozaliwa
Siku niliyozaliwa, Nabii Isa huyo.
na siku nitakayokufa.
Na siku nitakayokufa. Sasa vipi Mungu asiandike kwamba kafa, wakati Mungu anamweleza mtume kwamba Nabii Isa alisema amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayo kufa? Mbona hata shekhe wenu amenukuu maneno haya kwamba anajua kabisa Nabii Isa bado hajafa, yuko mbinguni kwa Mungu. Anasema kwamba vipi mtu akae mbinguni asife mpaka leo? Sasa wewe unashindana na uwezo wa Mungu, wakati Mungu anapoamua jambo lake husema tu kuwa nao linakuwa. Sio mimi nasema 16:40 Qur'an. Sio mimi nasema, na nukuu haya anapotaka jambo lake. Muda umesha. Mbona mdogo sana, nataka niwakamue sawa sawa.
Inatosha. Waislamu takbir. Takbir. Upande wetu sisi tayari tumethibitisha lile ambalo tunaliamini kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dakika 5 mzee wangu Kaluta,
Tunaenda tena 15 15.
kutokana na muda Kaluta, tutumie dakika 5 ili tuende na muda, kwa sababu saa 12 kama ilivyokuwa ada kibali kinakwisha. Kwa hiyo tuna na muda dakika 5 tumia kusamalizi mada yako.
Nadhani tulikubaliana kwamba atoe mada, tutoe mada, nijibu mada, ajibu naye mada. Sasa ndani ya dakika 15, kwa mfano yeye alitakiwa atoe nani hii, lakini yeye amechofanya ni kuvunja mada za upande wa kwanza. Kwa hiyo nimweka katika advantage yeye. Twende tuwe na hii dakika 5 ni ndogo sana. Dakika 5 hizi ni kwa ajili ya maswali na majibu. Kwa hiyo twende hizi dakika, kwa mfano hapa imebaki dakika ni saa 11 sasa dakika 26.
Basi tumie dakika 7 ili tuchunge usiwakorofishe wale jamaa wasije wakosa kutupa kibali.
Tukitumia ngoja kwanza. Sabati kidogo. Mimi nikaa siku zile mara nyingi huwa mnaendelea nyinyi mpaka saa 12:30, saa 1 na kadhalika.
Haya haya
Kama hakuna fujo, serikali hawana matatizo. Matatizo yatakapotokea pale yatakapotokea fujo.
haya
Lakini usimpe ndugu yako muda mrefu alafu sisi ukatuminya hapa.
haya
Haya, watu wanataka wasikie majibu ya haya yaliyotolewa haya. Kwa hiyo tuendelee la 15 na yeye atakuja 15.
haya, dakika 26 hapa tunaanza.
Sasa huyu ndugu yetu alichofanya ni kukataa tu. Mimi nimeanza kwa aya ya Qur'ani na hadithi. Aya ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anamwahidi Isa bin Maryam jinsi atakavyomrufaisha. Anasema inni mutawafika warafiuka ilayya, nitakufisha. Tendo la kurufaisha ndio litafata baadaye. Hii ya kuigusa hii aya, kasema tu umetoa mwenyewe, lakini hii aya ndio nimeanzia. Mungu anatoa ahadi, nitakufisha alafu ndio nikunyanyue. Sasa kuna aya Mwenyezi Mungu anasema tayari alishamnyanyua. Sasa Mungu huwa havunji ahadi. Mungu anakwenda sawa na ahadi. Kama alimnyanyua, alimnyanyua sawa na ahadi aliyompa kwamba atamfisha halafu amnyanyue. Ndio maana tunasema kwamba Isa bin Maryam amefariki kwa sababu tayari kishanyanyuliwa. Mungu alisema inni mutawafika warafiuka ilayya, mimi nitakufisha alafu ndio nitakunyanyua kwangu. Sasa kama Mungu anasema hivyo, nani tena tuletee habari ya shekhe fulani kasema hivi, sijui nani? Shekhe ni lazima aende sawasawa na kauli ya Mwenyezi Mungu. Haya, tunakwenda kwenye neno, maana tuingie kwanza kwenye Qur'an. Neno tawafi, Mwenyezi Mungu anasema inni mutawafika, na sehemu nyingine anasema bal rafa'ahu Allahu ilayhi. Sasa tawafi, tawafi ni nini? Mwenyezi Mungu anasema ni nini tawafi? Mwenyezi Mungu anasema Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu huifanya nafsi iwe tawafi wakati wa mauti wake. Wallati lam tamut fi manamiha, na ile ambayo haijafa katika usingizi wake. Kwa hiyo maana tawafi ziko katika maina mbili, kufa na kulala. Kwa hiyo maana tendo la tawafi lilitokea kwa Isa bin Maryam, na Isa bin Maryam siku ya kiyama atakapoulizwa na Mwenyezi Mungu, pale Mwenyezi Mungu atakapomuuliza Kwamba je, uliwaambia watu wakushike wewe na mama yako kwa miungu wawili min ghairi ya Mwenyezi Mungu? Atajibu kwamba falamma tawaffaitani kunta anta raqiba alaihim, uliponifisha wewe ndio ukawa mwangalizi juu yangu. Kwa hiyo Isa anakiri kwamba alifishwa na Mwenyezi Mungu, na baada ya tendo la kufishwa hakujua watu wake kwamba baadaye walimshika yeye na mama yake kuwa miungu wawili. Kwa hiyo baada ya tendo la tawafi mpaka siku ya Kiyama, wakati anaulizwa na Mwenyezi Mungu kuhusu habari hii, ni kwamba Isa atakuwa hajarudi hapa duniani kushuhudia watu wake wakimshika yeye na mama yake kuwa miungu wawili. Kwa hiyo yule mtu, kama tuchukue maana kama wanavyosema kwamba tawafi maana yake ni kulala, baadaye atarudi, lakini mpaka siku ya Kiyama inaonyesha hatorudi. Yule mtu aliyelala mpaka siku ya Kiyama ni nani? Mwenyezi Mungu anasema fayumsiku allati qada alaiha almaut, huzishikilia zile nafsi ambazo amezikadiria mauti, wayursilu al-ukhra ila ajalin musamma, na uziachilia zingine mpaka wakati. Sasa zile zilizolala ndio Mwenyezi Mungu anaziachia, lakini nafsi ya Isa mpaka siku ya Kiyama itakuwa haijaachiliwa, kwa sababu hatakuwa anaelewa nini kilichotokea kwa watu wake baada ya tendo lile kutokea. Kwa hiyo ni uthibitisho kwamba Isa bin Maryam amefariki, na hakuna yeyote ambaye anaweza akatoa ushahidi wowote kwamba tawafi lina maana nyingine zaidi ya hiyo, ambapo Mwenyezi Mungu amekuwa ni fa'il, maf'ul bihi, ni kuwa ni kiumbe chenye uhai, alafu ikaleta maana nyingine iliyo kinyume na mauti au usingizi. Kwa hiyo hii inathibitisha kama utasema amelala, falamma tawaffaitani, inaonyesha kwamba ataendelea kulala mpaka siku ya Kiyama. Sasa yule anaendelea kulala mpaka siku ya Kiyama, yule ni mauti. Mwenyezi Mungu anasema fayumsiku allati qadha alaiha almaut. Mungu anasema yule ambaye nafsi yake ataishikilia moja kwa moja, huyo ni mauti. Sasa wewe utakataje kwamba hajafa wakati Mungu anasema amefariki? Sasa ndugu yetu akasema kwamba ile aya haisemi kwamba Isa wa mfano atakuja. Sababu aliyotoa eti kwa sababu hadithi yenyewe imeandikwa mlango wa kushuka Isa, anasema sio wa mfano. Kwa nini tulisema mfano? Mtume alisema wa imamukum minkum, yeye huyo Isa atakuwa ni imamu wenu atakayetokana nanyi. Yule Isa aliyetuma kwa wana Israel, Qur'ani inasema rasulan ila bani Israil, yeye alikuwa ni mtume kwa ajili ya wana wa Israel. Kwa yule hawezi kuwa imamu wetu. Huyo anasema atakuwa ni imamu wetu atakayetokana nasi. Akakataa akasema, oh, hakuna hadithi mtume aliyosema kwamba Isa atakuwa wa mfano. Akanichukulia kwenye hadithi nyingine, wakati mimi nilimpeleka kwenye hadithi ya Bukhari ambazo iko hapa Bukhari Kitabul Anbiya, babu wadhkur fil kitabi Maryam. Kuna hadithi mbili ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyeshwa ruya. Anasema an Ibn Umar radhiallahu anhuma qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ra'aytu Isa wa Musa wa Ibrahim fa amma Isa fa ahmaru jadin aridhu as-sadr. Ibn Umar anasimulia kwamba Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema niliwaona Isa, Musa na Ibrahim. Ama Isa alikuwa mwekundu, mwenye nywele za kujisokota na mwenye kifua kipana. Hii ni Bukhari al-Kitab Anbiya. Halafu tena tunakuja ndani ya hiyo hiyo Bukhari, Kitabu Libas, Babul Jad. Nasoma tafsiri kwamba Abdullah bin Umar radhiallahu anhu anasimulia kwamba Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alisema usiku mmoja niliona katika ndoto karibu na Kaaba mtu mwenye rangi ya ngano, mtu mzuri sana miongoni mwa wenye rangi ya ngano. Alikuwa na nywele ndefu, nywele nzuri kati ya nywele zilizonyoka, kana kwamba maji yanatiririka kutoka nywele zake, na amewategemea watu wawili, anazunguka Al-Kaaba. Niliuliza huyu ni nani? Niliambiwa kwamba huyu ni Masihi. Sasa hizi zote zimo ndani ya Bukhari na msimuliaji ni Abdullah bin Umar, na inasema kwamba yule wa mwanzo alionana na Ibrahim na Musa, manabii waliopita kabla ya Muhammad, alikuwa na rangi ya nyekundu na nywele za msokoto. Huyu wa baadaye ambaye anazunguka Kaaba, huyu alionana, alikuwa ana rangi ya ngano. Ndio maana tukamwambia Isa bin Maryam aliyopita na yule atakayekuja ni watu wawili tofauti. Alafu tulimtolea aya sisi, hakuigusa. Mwenyezi Mungu anasema walamma dhuriba ibn Maryam mathalan idha qaumuka minhu yasiddun, na anapotajwa mwana wa Maryam kwa namna ya mfano ndipo watu wako wanaupigia kelele. Qur'ani inasema Isa bin Maryam wa mfano. Shekhe wetu anasema hawa sio naleta mafundisho ya wapi? Haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Mungu ndio anasema.
Sasa akaleta mbele aya 61 kule sijui 60, ambapo Mwenyezi Mungu anasema wa innahu la ilmun lisaa. Sasa hii dhamiri, wako baadhi ya wafasirina wanasema dhamiri hii imekwenda kwenye Qur'an, lakini kama tuchukulie kule ilipoanzia, habari inaanza na nani? Ibnu Maryama mathalan, Ibnu Maryama wa mfano, ndio kumbele nakuja wa innahu. Kwa hiyo dhamiri kama utairudisha kwa Isa bin Maryam, sio Isa bin Maryam yule aliyekwisha kufa miaka 2000 iliyopita, bali Isa bin Maryam wa mfano ndio atakayekuwa elimu au dalili ya saa. Na ni Sayyidina Ahmad alayhi salam alipokuja na kuja kuwafahamisha ulimwengu kwamba nini mradi wa saa, wa alama zile za kiyama, nini maana Masihu Dajjal, nini maana punda Masihu Dajjal. Ni Sayyidina Ahmad. Watu walikuwa nadhani kuna mtu mmoja anaitwa Unju bin Unuki, sijui ana urefu juu kiasi gani. Hada hata ndio akaja kuambia Masihu Dajjal mradi wake ni haya mataifa ambayo yanaeleza uongo juu ya Isa bin Maryam na ameishika nchi, na punda Masihu Dajjal ndio vyombo hivi vya usafiri ambavyo vinakula moto. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema punda Masihu Dajjal atakuwa nakula moto, atatembea baharini, atatembea angani, atatembea katika nchi kavu, katika spidi ya safari ya mwezi mmoja, yeye anaikata kwa siku moja. Watu hawajui, wanadhani kuna liumbe la ajabu litakuja, kumbe ni hivi vyombo vya usafiri. Punda alikuwa chombo cha usafiri kwa wakati ule. Kwa wakati huu chombo cha usafiri ambacho kitakuja kuna ni hii kushika nafasi ya punda. Ndivyo hivi magari yanakula moto haya. Yalianzia makaa ya mawe, yakaja diesel, petrol, siku hizi yanakwenda mpaka anatumia solar energy na kadhalika. Sasa waliotengeneza hawa ndio hawa wanaoeneza itikadi hii kwamba Yesu yuko mbinguni duniani kote, na wanawapenda sana Waislamu wanaosema kwamba Yesu yuko mbinguni, wanafurahi, wanasema haleluya, kwa sababu kadiri wao utakavyosema Isa bin Maryam yuko mbinguni, ndio unampa ushindi padri. Padri anakuja anakufungulia sura Bani Israil aya 94, ambapo Wakuraishi walimwomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam muujiza wa kupaa mbinguni. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa jibu na Mwenyezi Mungu, kul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula. E Muhammad, waambie kwamba Mola wangu ni mtakatifu, sio kigeugeu. Alishasema fiha tahyauna wa fiha tamutuna wa minha tukhrajun, humu mwardhini tahuisha, tutafisha na tutatolewa humu mwardhini. Sasa kama angekubali muujiza wa kupaa mbinguni, basi angekuwa kigeugeu. Ndio anasema subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, mimi si isipokuwa ni mwanadamu tu, hata kama ni mtume. Sasa padri atakujia hapa, atakwambia unaona, Mtume Muhammad kwa sababu ni mwanadamu si mtume, hakuonyesha, hakupewa ule muhimu, na Mungu anampa jibu hili. Sasa kama wewe unakiri kwamba Isa yuko hai mbinguni kwa miaka 2000, utasemaje kwamba Isa ni mtume? Utasemaje Isa ni mwanadamu? Ni lazima useme kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Na ndio maana ndio asili mashekhe wanawakimbia kina Simba Ulanga, kwa sababu hoja hizi zinapokuja hakuna majibu. Hoja hizi wewe ni lazima utumie elimu ya Qur'ani tukufu ambayo inafundishwa na Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, ndipo utaweza kupata ushindi juu ya wale. Wa ila ni lazima ukiri kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja lake ni dogo kuliko la Isa bin Maryam, wakati si kweli. Isa hayuko mbinguni, mnamwekaje mbinguni wakati Qur'ani haisemi kwamba yuko mbinguni, hadithi haisemi kama yuko mbinguni? Imekwisha au bado dakika ngapi? Meisha. Haya, salamu alaykum.
Waislamu takbir, takbir. Haya, mimi sitie neno lolote, ni mwenyekiti tu, baadaye ndo nitatia neno. Mimi sitie neno. Dakika 15. Tambazo 10, 10, tambazo 10. Sikia huyo Kaluta, dakika 10.
Umenunuliwa kuja umenunuliwa madia na hela wale. Sasa kwa umekununua uje uharibu mada. Waislamu takbira. Takbira. Unajua hoja ya ndugu yangu Kaluta aliyokuwa ameitoa hapa kuhusiana na kauli ya kusema lau Waislamu tunapotangaza kwamba Nabii Isa hajafa, kwamba yuko mbinguni, tutakuwa tumeungana na Wakristo pale wanaposema Yesu ni Mungu. Hapana, wewe hujaelewa. Hoja ambazo umezitoa hapa zinathibitisha wewe kwa imani yako kwamba Nabii Isa kafa. Hii ndio hoja uliyokuwa umeileta. Alafu ukasema kuna aya ni umeisoma mimi sijaipitia.
Kwamba neno mfano ndio kasimama kwamba aya ile kwamba Nabii Isa anazungumzwa ataletwa kwa mfano. Tafsiri uliotoa wewe sio sahihi. Yaani narudia pale pale kwamba tafsiri unaotoa wewe haiendane na matafsirina wote waliopita. Hata ukileta matafsiri wote wamfasirina wote waliotafsiri, ukichukua Ibn Kathiri haijatafsiri katika wewe unavyotafsiri. Kama utasema Nabii Isa kafa, sikiliza hoja ya kwanza. Na Mwenyezi Mungu alipokuwa anamuelezea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kuna watu, kuna kauli zilizopita, alafu kuna kauli zijazo. Kwa mfano, unapotaka kumzungumzia Nabii Yahaya, huyu Yahaya ambaye ndio ulisema wewe Eliasa, Mwenyezi Mungu anamuelezaje Eliasa? Anamuelezaje kwamba huyu Nabii Yahaya? Yahaya ndani ya Qur'ani Mungu anamueleza vipi? Alikuwa vipi huyu Nabii Yahaya? Qur'ani nisomee sura 19 mstari wa 15. Vipi Mungu aya hii aseme hivyo, ashindwe kusema ile katika mfumo huo? Mbona hapo hujapita? Sikiliza aya hii hapa. Mungu anamuelezea mtume juu ya maisha na alivyozaliwa Nabii Yahaya 19:15. Soma hiyo baba.
Inasema hivi: Audhu billahi minash shaitani rajim.
Inasemaje? Msikilize Mungu anaposema kuhusiana na Nabii Yahaya. Aha.
Na amani ilikuwa juu yake
Jamani, kauli hii ni kauli mambo Mungu anatoa ya Nabii Yahaya. Mungu anasema na amani ilikuwa juu yake huyo Nabii Yahaya. Ehe.
siku aliyozaliwa
Angalia, amani ilikuwa juu yake huyu Nabii Yahaya siku aliyozaliwa, wakati uliopita. Aha.
na siku
Hebu rudia vizuri. Aha. Ehe.
aliyokufa
Angalia maneno haya. Nabii Yahaya huyo, Mungu anasema amani ilikuwa juu yake siku aliyozaliwa na siku aliyokufa. Endelea.
na siku atakayofufuliwa hai.
Na siku atakayofufuliwa kuwa hai. Mbona Mungu hapa katamka maneno yamenyooka kabisa kwamba kumbe amani ilikuwepo siku alipozaliwa Nabii Yahaya, na amani ilikuwepo siku alipokufa. Angalia, siku alipokufa Nabii Yahaya, na amani itakuwepo pindi atakapofufuliwa. Vipi Mungu atumie kauli hii katika 19:33 ashindwe kusema Nabii Isa kafa? Hebu soma hiyo aya.
Inasema,
Mbona kama kweli mtaalamu hapa, mbona hujapita? Aha.
na amani iko juu yangu
Nabii Isa, angalia, Mungu ananukuu maneno ya Nabii Isa, anasema na amani iko juu yangu. Ehe.
siku niliyozaliwa
Kama alivyosema Nabii Yahya kwamba siku aliyozaliwa. Kwa hiyo siku aliyozaliwa Nabii Isa amani ilikuwa kwake. Ehe.
na siku nitakayokufa
Angalia Nabii Yahya, Mungu alisema na siku aliyokufa. Vipi hapa atamke Mungu na siku nitakayo? Yesu aseme na siku nitakayo kufa, siku nitakayo kufa. Mungu asitamke siku aliyokufa. Ina maana wewe unampangia Mungu katika lugha. Endelea. Aha.
na siku nitakayofufuliwa.
Na siku nitakayofufuliwa. Kwa hiyo unaona kuwa hai. Kwa hiyo ina maana kabisa kwa mujibu wa Qur'an, Mwenyezi Mungu ananukuu maneno ya Nabii Isa, siku aliyozaliwa, siku atakayokufa na siku atakayofufuliwa. Hata katika hadithi hapa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abu Huraira, anasema hivi, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba usiku wa Isra nilimuona Nabii Musa alayhi salatu wasalam akiwa mtu mwembamba na nywele zilizonyooka kama mtu wa shanuo, na nilimuona Nabii